Vipi?
Fresh, niambie.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa ndugu yangu.
Ndani ya uzi mpya.
Ya uzi wa mwananchi, unajua kuna
Kwanza nikukague. Hapa kuna mbili. Amevaa jezi mbili. Ya zamani na mpya. Vipi?
Maokoto sio shida zangu ndugu yangu, nikuibie tu siri. Kwenye kitu chochote unachokijua cha Yanga Afrika kikali, maokoto sio shida zangu. Hata kama wangeleta pea 5 mpaka 6 za tofauti mimi ningechukua. Ni jezi kali, ni jezi bora. Yaani vile unavyomuona Engineer Hersi, rais wa Yanga, ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ndio hii jezi ilivyokuwa kali kushinda jezi zote barani Afrika. Ni jezi kali ambazo tuna kila sababu ya kuvimba. Umeona jezi niliyoivaa hii ya njano? Hii ni away kits. Ni jezi ambayo tumechukua maudhui ya wachezaji wa hii ni home kit.
Ni home. Mbona kama kule walivaa kijani?
Rudi kwa Sheria Ngoi akupe darasa.
Ni away, eh?
Rudi kwa Sheria Ngoi akupe darasa za jezi za Yanga Afrika. Hii ni away kits. Hii ni jezi ambayo tumewaenzi nyota wa zamani wa Yanga Afrika. Kwenye msimu wa 1978 ukiangalia picha za wachezaji wa Yanga, kina Saidi Mwamba Kizota, kina Edwin Lunyamila walizivaa. Tulichotofautisha ni fonto na aina tu ya jezi inavyoonekana kwenye texture na kwenye ubora wa kitambaa. Lakini jezi ndo zile zile. Ni jezi ambazo Engineer Hersi kaamua kupita na patterns za maandishi ya lugha zote kwa ajili ya watu wote duniani kuelewa. Mchina akisoma hii jezi anaelewa. Mimi mshomvi wa Kariakoo nikisoma naelewa. Kuna sehemu pameandikwa vijana wa Afrika, kuna sehemu pameandikwa Young Africans. Kwa hiyo ni jezi ambayo inamaanisha vijana wa Afrika. Uwe Mfaransa utasoma Kispanish, utasoma Kifrench, utasoma Kiswahili, utasoma mpaka Kichina. Ni wewe tu na lugha yako utaamua kuisoma kwenye hii jezi. Ni jezi kali na ni jezi inayoenda kuandika rekodi zai. Ni jezi ambayo itakuwa jezi ya kwanza kutoka East Africa Mashariki kwenda kupata alama zote tatu muhimu kwenye mechi ya National Al versus Yanga Afrika pale Cairo Stadium. Ni jezi ambayo inaenda kuchukua pointi 3 nyumbani kwa Mwarabu na bingwa mtetezi wa mashindano ya CAF Champions League.
Mnajisikia faraja kiasi gani? Uzi umetoka, watu wanang'ang'ania, Jangwani kumetapika.
Ni mwendelezo tu wa mazuri anayofanya Sheria Ngoi. Hata kama ungesikia tumezindua nyuzi za design gani, hizi tumezindua leo, kesho kutwa Sheria Ngoi akisema kuna nyuzi nyipya zinakuja mjini, wana Yanga utawakuta kwa idadi pengine hata kubwa kushinda hii hapa. Anatupa vitu kwa ubora. Unajua Yanga ukisikia tumezindua jezi, ni jezi kweli za mpira. Kuna watu wamezindua jezi hapa msimu mmoja washazindua jezi za aina tatu. Lakini ukiziangalia hivi kama uko mbali unasema mbona kama hizi jezi moja. Kwa mfano jezi yao ile ya away kit, ya third kit, ni moja tu ameweka mistari imeshuka, mingine mistari imekaa kama kontua, mingine imemwaga. Kama game la nyoka. Unajua game la nyoka linavyokaa shwa shwa shwa. Ehe. Kwa hiyo Yanga ukisikia tumezindua ujue ni patterns tofauti. Nilikuwa nakupa maajabu ya hii jezi. Kuna jezi ambayo naivaa kesho pale Benjamin William Mkapa. Chini nikitia kimsuli changu. Haya kuna vimsuli afu kuna vimsuli pambe. Sasa mimi kesho nakula kimsuli pambe.
Kimsuli kimeandaliwa.
Kuna msuli afu kuna msuli pambe. Kesho mimi navaa msuli pambe na hii t-shirt yangu. Ni jezi ambayo imeamua kuwaenzi wachezaji wote wa Yanga Afrika. Kuna washomvi walikuwa wameedit mtandaoni bwana. Mbona kama hii jezi ya kijani kuna sehemu imeandikwa Simba, Simba Tanzania.
Simba.
We, sio Sheria Ngoi namjua. Umu unavyoona ni majina ya wachezaji wa Yanga. Kuna kina Musonda Zambia, Msheri Tanzania, Kibabage Tanzania, Bakari Nondo Tanzania. Sheria Ngoi akwambia amezindua kitu, ujue kimezinduliwa kipya, kizuri na kenye maana. Sio tu unavaa jezi ujue hata mistari ya wapi. Leo nimeona wameletewa jezi nyingine zina fingerprint. Yaani jezi za makolo za madunduko hujaona zile nyeupe zina fingerprint. Sasa ule ni ubunifu. Ubunifu hapa nishakuelezea. Hii ni jezi ambayo ina siri kubwa sana Zai. Pengine hata naogopa kuongea kwa sauti kubwa kwenye mic.
Ambao wamepeleka Young Africans hatua ya makundi mara baada ya miaka mingi.
Ehe. Sasa nikupe ubora wa hii jezi na uzuri wake. Hii ni jezi ambayo Yanga wataivaa, watachukua medali za CAF, watachukua ubingwa wa CAF. Tutaupeleka Chamwino Ikulu kwa Mama Samia kwenda kula pilau. Hiyo nakupa, sitaki kuongea kwa sauti kubwa. Unajua washomvi na kunongoneza nini jezi? Hii ni jezi ambayo wananchi tutaivaa tukiwa tunapeleka medali zetu na ubingwa wetu wa CAF katika ikulu za Chamwino kwa Mama Samia. Hii jezi ya mwisho Zai, utamaduni wa Yanga ni kijani na njano. Huu ni ubunifu mwingine Sheria Ngoi ameamua kutembea nao. Hii ni jezi ambayo unaweza ukaivaa kama utapata nafasi ya kwenda katika mashindano ya AFCON Januari pale Ivory Coast. Mechi ya kwanza ya Stars, vaa uzi.
Mimi hapa
Vaa uzi ndugu yangu. Ni uzi wenye viwango sana.
Uzi wa Yanga sasa kunichonganisha.
Mind color, kijani, njano, black.
Mimi nitavaa ile Tanzania.
Hata ukivaa hii ni Tanzania, unyama wa Tanzania umezingatiwa. Kwanza umemwona mbunifu wetu. Hajatusahau mashabiki bana. Kuna watu jana wewe kwenye mechi ya ASEC Mimosas wewe mashabiki wamekuja na nyuzi mpya lakini huoni beji ya CAF.
Watu wamesahaulika.
Sheria Ngoi imetukumbuka, yani anachokivaa Dickson Job kiwanjani ndio mashabiki tunachokivaa. Tunavimba kwa sababu ni kitu kizuri, cha ubora, standards. Watu wameuziwa jezi mpaka 120,000 hapo wamenunua.
Wewe uzi una bei gani mpaka sasa hivi?
Ni wewe tu na mtu anayekuuzia maongezi.
Yanga kule store, unajua Simba walishaanzaga kuuza jezi fulani za kimataifa kipindi kile, yuko na mwekezaji mwingine yule wa jezi yule aliyokuwa amewadhamini na kampuni fulani hapa. Walipost kwenye peji ya klabu Zai, waliandika jezi sold out. Duniani mimi ndo klabu ya kwanza kuiona Simba jezi zimekuwa sold out. Mimi najua jezi zinakuwa tu out of stock. Kama hapa Yanga nakwambia jezi za njano ni out of stock. Ni zimeisha tu kwenye store. Lakini kuna watu waliandika kwenye peji ya klabu sold out. Wewe jezi duniani ushaona wapi jezi imeenda sold out? Kwa hiyo ni ubora wa jezi za Yanga, zimeisha tu kwenye siku ya kuuza. Mzigo mingine ikija zitaisha na zitaisha kwa sababu ni jezi bora.
Kwa hiyo jezi zinatikisa bei sokoni.
Jezi ni wewe tu na mtu anayekuuzia. Mimi nimeuza jezi, kuna wateja nimewauzia bei ya 50,000. Kuna wateja wengine wamekuja dakika za jioni. Unajua ukisikiaga dakika za jioni kabisa wananchi na pointi 3. Kuna mtu dakika za jioni katoa hela ya jezi moja ni ya jezi 3. Ni wewe tu hapa mjini ndugu yangu, Washomvi tunaishi kwa kubangaiza. Ukija vibaya utapigwa.
Unakula.
Sasa hiyo unataka kunigombanisha mimi na wauzaji wa jezi za Yanga. Mimi sio muuzaji wa jezi za Yanga, lakini kuna watu wameuziwa jezi 120 hapa.
Basi bwana anapiga hela mchaga mmoja town.
Sasa hiyo umesema wewe. Mimi ninachojua nimenunua nyuzi 3.
Mimi najua kodi zako, unaambia hivi jamani jamani, mzigo umefika.
Wewe ni Yanga?
Wewe wewe.
Wewe ni Yanga? Sema kama ni Yanga nikupe nyuzi bora ya Yanga.
Mi jezi yangu si umeiona ile ya Azam FC?
Ona sasa unavyokataa. Ona sasa unavyokataa. Na tukizima mic sitaki purugushani.
Shani za nini?
Sina kupa jezi hapa kwenye interview ya Yanga uvae upendeze na unakataa. Sasa wewe unajifanya mwandishi wa habari unataka uhuru usionekane. Jezi kali hata kama wewe ni Dodoma Jiji, wewe ni EF, jezi ya Yanga unavaa.
Yangu si umeona nimevaa.
Ukiona inakutia shida bandua hata kinembo cha Yanga. Jezi kali unavaa tu ndugu yangu, acha uoga ndugu yangu. Mimi najua nitakupa na utapokea. Yaani najua nitakupa na utapokea.
Hali vipi kesho mnaingiaje pale Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba mnaondoka na alama tatu? Dua zimepigwa, jezi zishanunuliwa, misuli imeshanunuliwa pia.
Watu nimegundua hamtupendi Zai.
Kwa nini?
Waandishi wa habari hamtupendi. Umeona ukimbilie mechi ya kesho, umeona mambo aliyofanya Engineer Hersi jana kule CAF. Yaani umeona kabisa ukiyaongelea hayo utapata shida fulani kwa mechi ya kesho.
Injinia apewe maua yake.
Engineer apewe maua yake, ni kura asilimia 99.9 zimemfanya awe pale chairman wa African Clubs Association. Sio jambo dogo ndugu yangu. Nimeona maandiko kibao mitandaoni wanaandika kikapanda kikashuka kikaenda kikarudi. Unajua
Kwa hiyo hata kama ni Ahali wangetaka rais yao awe angekuwa
watu washamuita engineer rais muuni muuni.
sela fulani.
Rais msela fulani hivi anavaa crazy. Anaendesha klabu amevaa crazy. Watu engineer aliwajibu tu akawaambia nguo haziendeshi klabu, mavazi hayaendeshi klabu, ni vitendo.
Sela anaendesha
Hivi ndio vitendo tunavyoviongelea. Nikurudishe wiki mbili nyuma kwenye mashindano yao yale ya African Football League. Watu walimnyanyasa sana engineer kwenye mitandao ya kijamii. Rais wa Yanga amekaa mzunguko South Africa. Hivi kweli rais wa vilabu vyote barani Afrika akakae mzunguko? Ni wiki mbili tu zimepita akachaguliwa. Yaani rais wa Ahly, rais wa Zamalek, wa Raja wote wamesurrender power zao, wamempa kura engineer. Ila kuna mshomvi mmoja mwakilishi, maana kura iliyoharibika ni mwakilishi kutoka Tanzania, sio hata mwenyekiti. Yaani mwakilishi. Mwenyekiti tunajua Simba ni Mangungu. Sisi tunajua akajifungia, anaogopa kupigwa na wanachama, anaogopa hata kwenda airport. Aliwakilishwa na Mangungu. Mangungu yule amepiga kura. Unajua haki inashindaga. Yaani haki inashinda.
kwa mpe maua yenu.
Tupewe maua yetu. Unajua huyu ndo rais muuni muuni anayeongoza. Yaani Engineer Hersi ni rais wa Simba kimataifa. Yaani hiyo ndo tafsiri. Si ndo rais wa na sisi jukumu letu mama kama wananchi, engineer kwenye nafasi aliyopewa, tunamuomba jambo lake la kwanza katika nafasi aliyopewa jana. Yes, ndo rais wa vyama vyote, vilabu vyote barani Afrika, aanze kusimamia sheria, haki za wachezaji na vilabu. Tuliona Simba juzi kati hapa chokochoko yao na Sako imezuka. Jambo la kwanza kazini kwenye cheo kipya cha Engineer Hersi, aanze pale, yani atie msumari pale pale mchezaji, yani hamna kufunguliwa usajili mpaka mchezaji alipwe. Yani hilo ndio jukumu tumemtuma wananchi, bwana, umechaguliwa kuongoza vilabu vyote barani Afrika, nenda akasimamie maslahi ya vilabu vyote barani Afrika. Kile klabu cha soka pale Senegal mpaka kilipo watu ndio wafunguliwe usajili.
Shukrani sana.
So shukrani sana. Watu walisema Max Nzengeli tumsimbazi, here we go. Clement Mzize tumsimbazi, here we go.
Lini hiyo?
Faisal Salum tumsimbazi, here we go. Kudada deki kafu akatia no usajili. TFF kama baba wa mpira nchui, hakuna kusajili. Sasa hilo ndo jukumu mama hilo engineer analoanza nalo mpaka watu wamalize madeni ndo wasajili. Yaani hamna kufunguliwa.
Asante sana.
Shukrani sana ndugu yangu. Hilo la mechi nitakujibu kesho. Lakini kiuhalisia Zai ndugu yangu, mechi ya kesho ngumu. Tuache tu kuongea sana. Yaani kwa mtu anayejua mpira
Hapo ndipo nakupendea wewe. Tunaenda kwenye ukweli. Hapo ndipo Last Born hafungi macho. Mechi ni ngumu.
mechi ya kesho ni ngumu.
Mwarabu yuko serious.
Mwarabu yuko serious, hataki hata maji ya kunywa kwenye press.
Airport kashuka na madude yake yote, yani kashuka mpaka na tishu zake za kujifuta, yani hata shida. Ni mechi ngumu, ni mechi yenye ubora mkubwa kushinda mechi zote barani Afrika. Mimi nilikuwa nawaambia watu kesho ndio mechi kubwa yenye hadhi barani Afrika. Ni mechi ambayo inaenda kuwakutanisha wanakafu wawili, CAF finalist. Young Africans akicheza CAF Confederation Final na yeye akicheza na Wydad Casablanca CAF Champions League. Yeye ni bingwa mtetezi. Unaenda kucheza na bingwa mtetezi, ugumu unaanzia hapo. Lakini kwa sababu ni timu kubwa na sisi Yanga ili tujiite ni wakubwa, hizi ndio aina za mechi za kushinda. Ukishinda na Dodoma Jiji huwezi ukajiita mkubwa. Shinda na Ahly, kesho ukiwaambia watu mimi ni mkubwa, unaonekana ni mkubwa. Nilikuwa nawasiliana na Dickson Job jana, akaniambia kaka, hii mechi tunaitaka. Na mimi nikamwambia ili uwe mchezaji mkubwa Job mwanangu, lazima ukacheze na kina Patrice Tau, lazima ukafunge magoli dhidi ya kina Mohamed El Shenawy. Kwa hiyo ili uwe mchezaji mkubwa na klabu kubwa, hii ndio aina ya mechi na ndio aina ya wachezaji wa kukutana nao kiwanjani. Na inshallah panapo majaliwa, pointi tatu ni muhimu kufufua matumaini ya kufuzu katika kundi. Tukutane mimi kesho, nishakwambia. Mchongo ni huu hapa kesho, chini ni msuli, msuli fulani hivi pambe. Usisahau hiyo. Tukutane kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tunajuaga kwenye shughuli yetu kenge wakosekani. Kwenye ule msafara wa mamba kenge wakosekani. Tuna matumizi nao, kesho tunahitaji kelele zao ziwe za kuzomea, za kuanikiza, tunazihitaji kwa Benjamin Mkapa. Waje tena, waje kwa wingi. Ikiwezekana tuwape ile VIPC yote wakae wenyewe. Unajua shughuli ya mtani lazima wewe uwepo. Kwa hiyo wao waje wa enjoy, tuwafundishe namna ya kumfunga Al Ahly. Tunaenda kumfunga Al Ahly. Sio sijui moja Miquissone kafunga tumeenda kuzuia, au dakika za jioni Kagere kapata kishuti kapiga mpira umeisha 1-0 tumewafunga. Tunawafunga kuanzia kwenye position, kwenye kona mpaka kwenye magoli. Yaani Mwarabu anaondoka kweli, pointi nimeziacha kiuhalali bila malalamiko yoyote. Atarudi na mapipa yake akiwa amechoka sana. Unajua ugumu wa kuja na mapipa afu muondoko umefungwa. Yale mapipa atayaacha airport. Yale mapipa atayaacha. Wewe mimi nakwambia siku hiyo kama kuna Watanzania wanasikia njaa, kuna Watanzania wana shida na mapipa, baada ya mchezo wa Yanga Ali wakiwa wanarudi kwao, waende pale Terminal 2 na Terminal 3 watayakuta.